Uimarishajija wa uga wa Afraha mjini Nakuru unatarajiwa kukamilika kufikia mwezi Machi mwaka ujao. Gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui amesema kwamba ujenzi huo utahusisha mabanda mapya mawili yatakayokuwa yana uwezo wa angalau kuingiza mashabiki 20,000 kinyume na ilivyokuwa hapo awali ilipokuwa ni uwezo wa mashabiki 8,000 tu.
We shall also make sure that the timelines that have been given are adhered to, so that by April next year we shall be coming to launch this complete stadium.
Once we heard that we are redoing this stadium, we had hoped and are still hoping that it will get to the international standard. And therefore, because we have another opportunity in the second phase, let it be known to the people who are going to do the designs and the municipal board that at least what shall come in the second phase shall make this stadium be an international standard.
Kupitia ufadhili wa Banki Kuu ya Dunia, World Bank, tunabadilisha sura ya Afraha Stadium kutoka hapo awali ambapo ilikuwa ni mijengo ya hapo awali, mijengo ambayo ni mzee, haikuwa inaweza kuchukua watu wengi. Kwa sasa ambapo tunataka kujenga mjengo ambao utagharimu milioni 650 katika awamu ya kwanza, na tukimaliza hiyo tutaenda pia awamu ya pili na tuweze pia kujaribu kupanua. Lakini kupitia upanuzi huu tutaweza kuwa na michezo mingi sana hapa, michezo ya kukimbia, michezo ya soka, michezo hata ya rugby na ingine yote. Na tuseme katika mpangilio wetu tumehakikisha kwamba uwanja huu utakuwa ukiambatana na mipango ya sporting standards.
Ngoma bila uwanja tutaichezaje? Wale mashabiki wetu wa